Mnafahamu kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana halisi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni D by D, ni devolution kwa wananchi. Ni mamlaka yanapelekwa kwa wananchi 100%. Na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ni kwamba uongozi na mamlaka ya maendeleo katika nchi yetu yanaanzia kwenye level ya vitongoji, vijiji, kwenye mitaa na kadhalika. Sasa ni uchaguzi muhimu sana ambao utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu. Kwanza tuwapongeze TAMISEMI chini ya kamaradi Waziri Mohamed Mchengerwa na timu yake. Wamefanya uhamasishaji mzuri sana kwa kuhakikisha kwamba wananchi kwa maelfu na kwa mamilioni wamejitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wakazi ambalo wamejiandaa kwenda kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa katika ngazi tofauti tofauti. Kule kwenye majiji ni serikali wenye viti wa mitaa, na kule kwenye halmashauri nyingine ni wenye viti wa vijiji na viongozi wa serikali za vijiji au wajumbe wa halmashauri. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa zoezi walilofanya, kwanza la kuhamasisha, lakini la pili kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kwenda kujiandikisha na kuwaandaa sasa hivi kwenda kufanya uchaguzi. Wito wetu sisi kama vijana na wadau wa maendeleo ni serikali kuendelea kutoa hamasa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kuwachagua viongozi wao ili waweze kuwatuma, na wawaeleze wananchi kwamba ni muhimu kwamba unapofanya uchaguzi tafsiri yake ni nini. Unamtuma mtu kuhusu daraja, unamtuma mtu kuhusu maji, unamtuma mtu kuhusu afya, unamtuma mtu kuhusu elimu. Usiposhiriki kwenye uchaguzi, tafsiri yake ni kwamba huna haki wala mamlaka ya kulalamika. Unamlalamikia nani ambaye hujamchagua? Kwa hiyo ni muhimu sana hii hamasa ambayo serikali imekuwa ikiitoa hususan kwenye Wizara ya TAMISEMI chini ya Waziri Mchengerwa, ni vizuri sana iendelee kutolewa na kuwaelimisha wananchi kwamba ni muhimu waendelee kujitokeza kwa wingi kwenda kugombea, ni muhimu waende kuwachagua viongozi wao bila kuacha. Msingi wa uchaguzi wa serikali za mitaa ndio msingi wa uchaguzi mkuu ambao utaenda kufanya mwakani, ambapo utakuwa sasa ni uchaguzi ule wa kuchagua madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba ni muhimu sana wananchi wajitokeze, waendelee kushiriki na waendelee kuwachagua viongozi ambao nadhani watakuwa wanawapigania na kuleta maendeleo kwao. Wito wetu, kumekuwa na malalamiko kidogo kwamba zoezi la uandikishaji limekuwa na dosari za hapa na pale, ni kwa asilimia chache. Tulichokiona, baadhi ya vyama vimeshiriki na vimekuwa vikiweka mawakala kila mahala ambako unakwenda. Kwa observation tulioifanya sisi, kila mahali unakokwenda unakuta viongozi wapo na viongozi wa vyama wapo na mawakala wao wanahakikisha kwamba wanakagua ile registry na wale wanaojiandikisha. Imetolewa list ya wapiga kura wa kila kituo. Sheria inataka kama kuna mwenye malalamiko, sio kwenda kufanya vurugu, hapana, ni kwenda kuweka pingamizi kwa mpiga kura yoyote ambaye unadhani ameandikishwa na hapaswi kwenda kuandikisha. Na tunawapongeze baadhi ya vyama, tumeona viongozi wao wakiwa wameenda kujiandikisha kwenye daftari kwa maana ya utayari wa kwenda kuchagua viongozi wa kwenda kuwatetea au kuwaletea maslahi yao na maendeleo katika maeneo yao. Vipo baadhi ya vyama ambavyo hatujaona viongozi wao kwenda kujiandikisha, japokuwa wamekuwa wakihamasisha kuhusu demokrasia. Sasa hatujui ni katika eneo gani, sababu njia pekee ya kupata uongozi katika nchi hii yetu hii kikatiba lazima tuende kwenye uchaguzi, na uchaguzi maana yake ni kuchagua na kuchaguliwa. Sasa wasiposhiriki kwenye kuchagua, wasiposhiriki kwenye mchakato wa kwenda kuchagua, kwa maana kujiandikisha ili ama wakagombee ama wakawachague viongozi, wanakosa sifa na legitimacy kabisa ya kuwa na moral authority ya kutueleza lolote kuhusu uchaguzi, kwa sababu wameshindwa kutumia haki yao ya katiba ya kwenda kujiandikisha na hatimaye kuchagua. Badala yake, akitokea kiongozi wa chama cha siasa akahamasisha vurugu na hakwenda kujiandikisha, hakwenda kuhamasisha, tafsiri yake ni mchochezi na anafanya vurugu na anafanya fujo na atakuwa hatakii mema taifa letu. Tuitake TAMISEMI isimamie sheria, isimamie utaratibu, iendelee kuhamasisha wananchi na iwe makini na viongozi ambao hawashiriki kwenye shughuli za kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha. Wako busy na mambo yao, lakini linapokuja sasa kwenye matokeo wanakuwa wanahamasisha vurugu na fujo. Hapana, hiyo si haki, ni sawa sawa. Sawa sawa ni kwamba washiriki kwenye mchakato mzima wa kuanzia kujiandikisha kwenda kuhamasisha. Sasa hivi tuko hatua ya pili, kuhamasisha wananchi kwenda kuchukua fomu, kwenda kugombea na kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweka viongozi wanaowataka wao, si viongozi ambao Watu wako pembeni wanaenda kuwaelekezea vidole kwamba wakatuongoze. Hapana. Haki ya msingi ya wananchi wote na rai yetu ni kwamba wajue, bila kwenda kufanya uchaguzi, bila kwenda kuchagua viongozi, unakosa haki ya kwenda kumuuliza mtu kuhusu maji, unakosa haki ya kwenda kuuliza kuhusu barabara, unakosa haki ya kwenda kumuuliza mtu kuhusu takataka za kwenye mtaa wako. Kwa nini? Kwa sababu hukuchagua mtu, hukumwandaa mtu, wala hukumtuma mtu. Kwa kura yako ndio tiketi ya uhalali ya kwenda serikali ya mtaa, hata kwa maandamano. Jamani mtaa wetu mchafu, barabara yetu haipitiki, jamani hatuna maji wiki ya 6 sasa, umeme unatusumbua. Unakuwa na haki hiyo kwa sababu tayari kuna uchaguzi, kuna mchakato wa uchaguzi wa kumchagua kiongozi kumweka madarakani. Wapo wanaojidanganya kwamba uchaguzi bwana, nikichagua atakuwepo, nisipochagua hatakuwepo. Si sawa. Ni muhimu kwenda kuchagua ili upate moral authority ya kwenda kuhoji, kupata ule uchungu, na ndio uzalendo wa nchi yetu. Tusipochagua viongozi sisi wenyewe, tutawekewa viongozi. Tunapowekewa viongozi wabaya, tafsiri yake kwamba tuna miaka mingine 5 ya kwenda kupata viongozi ambao si wazuri. Lakini tukienda kufanya uchaguzi, tukachagua viongozi wazuri tunaowahitaji, tafsiri yake ni kwamba ndani ya miaka 5 tunakwenda kupata viongozi wazuri tunaowataka na tuliowachagua sisi wenyewe. Kwa hiyo nitake TAMISEMI kama ilivyosimamia vizuri zoezi la uandikishaji wananchi kwenye daftari la kudumu la makazi kwa ajili ya kupiga kura, vivyo hivyo waendelee kutoa hamasa tunapokwenda mpaka tarehe 27 ya wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye haki yao ya katiba ya kwenda kuomba nafasi za kuchaguliwa. Tunajua lazima wapite kwenye mchakato wa vyama, wawe wawazi, mchakato wa wazi, waendelee kutoa hamasa, waendelee kutoa elimu, wananchi wengi waende kwenye vyama vyao wakachukue fomu, wachaguliwe, waweze kuongoza taifa hili. Msingi wa viongozi wa taifa hili unaanzia kwenye grassroots level ambayo ndio hii tunayozungumza sasa hivi, ni uchaguzi wa serikali ya mitaa. Na hili Rais Samia amelisimamia vizuri sana. Ugatuzi wa madaraka kwenda kwa wananchi. Zamani ilikuwa ni ngumu kidogo, hakuwa na nguvu sana uchaguzi huu. Lakini tumegundua kwamba miradi mingi inayotekelezwa sasa hivi na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo amepeleka fedha nyingi sana kwenye mahospitali, fedha nyingi sana kwenye zahanati za vijiji. Na hili lilitanguliwa na ile sensa ya makazi ambayo tuliona mitaa yote imeratibiwa na majina mpaka vichochoro. Tafsiri yake ni kwamba Rais Samia alikuwa anaandaa wananchi kwenda kwenye uchaguzi huu. Na ni maelekezo serikali imetoa kwamba unapoona mradi wa maji unasimamiwa kuanzia kwenye level ya kijiji au level ya mtaa. Kwa kiongozi mzuri utakapompeleka pale, atakwenda kuhakikisha kwamba ule mradi wa shule, mradi wa barabara, mradi wa maji, mradi wa afya anakwenda kuusimamia vizuri. Ndio ugatuzi wa madaraka kwenda kwa wananchi kwenye level ya vijiji na mitaa. Tusipopeleka wana viongozi wazuri kwenye level hizo, tafsiri yake ni kwamba yale mabilioni, matrilioni ya fedha ambayo yamepelekwa kule kwenye vijiji na mitaa yatakosa msimamiaji mzuri. Tukikosa msimamiaji mzuri, maana yake ni kwamba inaweza katokea rushwa, barabara ikawa mbovu, au inaweza ucheleweshaji au uzembe mara nyingine. Lakini unapopeleka kiongozi mzuri kwenye level ya maamuzi, tafsiri yake ni kwamba barabara yako ya mtaa itapatikana kwa wakati, maji yatapatikana kwa wakati, afya, zahanati, hospitali itajengwa kwa wakati. Tumeona jana na juzi, kwa mfano jiji la Dar es Salaam wamezindua DMDP nadhani 3 phase au 2, ambayo ni takriban barabara za jiji la Dar es Salaam zote zinaenda kutengenezwa kwa kuwekwa lami. Sasa tupata viongozi wazuri wa mitaa wa jiji la Dar es Salaam, tafsiri yake ni kwamba barabara zile zitakwenda kusimamiwa na viongozi ambao si wazuri, ambao watatuchelewesha. Daraja la Jangwani sasa hivi naona kama nataka kujengwa, lazima tupate mwenyekiti wa mtaa kwa mfano wa Jangwani hiyo mzuri, anayeelewa kwamba ni fursa zipi ambazo wananchi wake watafaidika kutokana na hiyo DMDP na ujenzi mfano wa madaraja. Huko mikoani tunaona mabarabara mengi, vituo vya afya vingi, mahospitali yanajengwa. Lazima tupate viongozi ambao watatafsiri vijana kwenda kufanya hizo kazi, kupata maana yake ajira, usimamizi wa fedha kwa maana ya matokeo halisi ya fedha, mradi ulingane na fedha, fedha iliyotoka na kinachotokea vio vinafanana. Kwa ndugu wanahabari, hilo ndilo ambalo tumeweza kuwaita kwa leo kuwaeleza kwa uchache. Moja ni ile ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuvusha kwenda kwenye nchi bora 10 za Afrika ambao uchumi wake unakuwa kwa kasi. Lakini la pili ni hili ambalo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tafsiri yake ni nini? Unapoona nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa namna hii tulivyojiandaa na vizuri na ambavyo TAMISEMI imeweza kusimamia vizuri, ndio maana unaona kama leo Mheshimiwa Waziri Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, yupo nchi nyingine huko ameenda kusimamia uchaguzi kama observers. Kuna uchaguzi ulifanyika hapa juzi Malawi, Tanzania ilienda kule kusimamia kama observers. Tunaaminika kimataifa. Tumeona juzi Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ni rais wa IPU, alivyochemsha bunge la dunia na akaonyesha kwamba kweli ni Mwafrika, kweli ni kiongozi mahiri na mchapakazi anayejitambua pale ambapo walijaribu kuibeza kazi yake na kujaribu kama kumdehumanize hivi.
Ni viongozi wazuri wanaandaliwa kwa namna hiyo. Kwa namna pekee sasa unaona kama Dr. Tulia mpaka amekuwa spika, ni namna ya kuchaguliwa. Unachaguliwa chini kwenye ngazi ya mtaa, unakwenda kwenye ngazi ya diwani, unakwenda ngazi ya ubunge, sasa kesho unaenda kuwa spika na baadaye anaenda kuongoza dunia kama ambavyo amekuwa akifanya. Kwa hiyo shime, ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi, twende tuendelee kujitokeza kwa wingi, twende tukachague viongozi wetu tarehe 27 mwaka huu, Novemba mwaka huu, ili tuweze kupata watu ambao wataenda kusimamia maendeleo katika mitaa na vijiji vyetu. Nawashukuru sana sana. Kama kuna maswali manne matano tunaweza tukajibu. Karibuni sana.
Mimi ni naitwa Tatu Mohamed, ni mwenyekiti wa taasisi ya Sauti ya Vijana Tanzania. Tumewaita hapa leo kuwapongeza TAMISEMI. Tumeona kwamba tulikuwa na zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao lilianza Oktoba 11 mpaka Oktoba 20. Tunashukuru TAMISEMI, serikali na wananchi kwa ujumla. Tumeona kwamba wamejitokeza kujiandikisha, na kwa takwimu ambazo zimetolewa hivi karibuni na TAMISEMI imeonyesha kwamba Watanzania milioni 31.2 wamejitokeza, ambapo hiyo ni sawa na asilimia 94.83. Lakini vile vile tunaona kwamba katika waliojitokeza wanaume ni milioni 15.2 na wanawake ni milioni 16. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana, tunaipongeza serikali, TAMISEMI na wananchi kwa ujumla. Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Ukiangalia wenye ule ambao walitakiwa kujiandikisha kwenye daftari ni milioni 32. Kwa hiyo waliojiandikisha ni milioni 31. Hii ni hatua nzuri, yani ni hatua kubwa sana TAMISEMI imepiga. Ni wasihi tu wananchi tuendelee kujitokeza tunapoelekea kwenye uchaguzi Novemba 27. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Twende tukachague viongozi ambao watakwenda kutuongoza, ambao watakwenda kutusaidia kutatua kero zetu mbalimbali kitu ambazo tunazo katika jamii. Niko na mwenzangu hapa katibu, naye ataongezea.
Mimi jina langu ni Salma Shabani, ni katibu wa taasisi ya Sauti ya Wanawake Vijana Tanzania. Tuko mbele yenu hapa leo hii kuzungumza nanyi, lengo likiwa ni moja tu. Tuko mbele yenu hapa kuzungumza nanyi, lengo likiwa ni moja tu la kuipongeza TAMISEMI kama alivyosema mwenzangu hapa mwenyekiti, kwa kufanikisha zoezi la uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini vile vile tunasema kwamba zoezi hilo limeenda vizuri, na kwanza kabisa ni mara ya kwanza kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye historia ya nchi yetu wameweza kutoka hadharani na takwimu za zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo ni hatua nzuri na wameeleza matarajio yao, na vile vile pia huu ni utaratibu bora kabisa wa kitaaluma ambao tumeona umefanywa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Na pia kwa hivi sasa tunasema kwamba tuache kusikiliza zile propaganda zote ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusiana na takwimu zile za uandikishaji, kwani zoezi tumeona kwamba limeenda vizuri, mwitikio umekuwa ni mzuri, na tayari mwenyekiti hapa amezungumza, ameeleza kwamba wananchi walijitokeza kwa wingi kama ambavyo tuliona, tulishuhudia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Nilimsikiliza vizuri sana akitoa takwimu zile na akaeleza vizuri namna ambavyo wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kujitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini kwa sasa mimi niseme kwamba twendeni tukaangalie majina yetu, lakini tuangalie na tukapinge kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi pale ambapo inatakiwa.